Bwana Yesu asifiwe. Ni wako Mchungaji Mikael Zabron Mwanizua wa kanisa la TAG Upatanisho lililopo mamlaka mji mdogo Mbalizi Msalala, Mbeya. Nimekuletea ujumbe wa neno la Mungu wenye kichwa kinachosema nisitazame visivyofaa. Biblia inasema, unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, uniwishe katika njia yako. Ni katika kitabu cha Zaburi 119 mstari ule wa 37. Unachotazama kinaingia katika mawazo yako na kuleta matokeo. Kutazama yasiyofaa huleta mawazo yasiyofaa. Je, unatazama nini? Mambo mema au mabaya? Mambo yaletayo baraka ama laana? Mambo ya ufalme wa Mungu ama yasiyofaa? Fikra zetu huasiliwa na tunayotazama. Mtume Paulo anatuambia mambo ya kutafakari yaletayo matokeo mazuri kwenye maisha yetu. Kwa hiyo na nukuu, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Daudi alijua nguvu ya tamaa ya macho. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:16 mpaka 17. Lakini pia alijua ni Mungu peke yake awezaye kuvunja nguvu hiyo. Alionyesha kushindwa kwa jitihada zake na kuhitaji msaada wa Mungu. Ndugu msikilizaji, Mungu ni kila kitu. Katika kushinda kwetu, katika kuleta matokeo, kuna mambo ambayo kwa jitihada binafsi haiwezekani, kwa akili binafsi haiwezekani, kwa mawazo binafsi haiwezekani. Mungu anaweza. Daudi alijitahidi kwa jitihada binafsi kushinda tamaa ya macho, kushinda mawazo yake mabaya, kushinda kila kilichomkabili. Ilifika mahali alikwama, ilifika mahali alishindwa. Kuna wakati Daudi anazungumza, anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam, na vyote vilivyomo ndani yangu lihimidi jina la Bwana takatifu. Kwa nini Daudi alikuwa anazungumza maneno hayo? Alijikuta kwa akili zake kila anachokifanya kinakwama. Amejaribu jitihada, alijaribu jitihada zake zote, ilishindikana. Wapo watu leo mambo mbalimbali yanawakabili, changamoto mbalimbali zinawakabili, umejaribu kutoka, inashindikana. Kuna neno pia linasema, yale ninayotaka kuyatenda ndiyo siyatendi, na yale nisiyotaka kuyatenda ndiyo niyatendayo. Nataka nikwambie, tuko vitani, dunia imechafuka. Vile kuna neno nasema, dunia inalewalewa kama mlevi, inawayawaya kama machela. Sipojitambua kuwa wewe ni nani, haiwezekani. Nisipojitambua kwamba mimi ni nani kwa Mungu, kuna changamoto kubwa. Mungu ndiye mwenye uwezo wa kuweza kututoa katika maeneo ambayo macho yetu yametiwa giza, hakuna nuru hata kidogo. Mahali palipokosekana nuru, tunahitaji kuwasha taa, maana yake kumwalika Mungu aje ili kuweza kuona yale ambayo Mungu anataka kuona. Tukiona kama Mungu anavyoona, tutaweza kwenda sambamba na Mungu. Tukiona vile asivyotaka kuona Mungu, tutaona tofauti. Kwa uweza wa Roho tuone kama Mungu anavyotaka, na tukimtegemea Roho Mtakatifu tutaona Mungu anavyoona. Stefano aliangalia mbinguni alipokuwa kwenye changamoto, alipokuwa anapitia magumu, ndugu yangu, aliona mbingu ziko wazi. Yesu Kristo alipokuwa msalabani alitazama mbinguni. Lakini vile vile Petro kwenye maeneo mbalimbali tunaona mambo mbalimbali, alimpa nafasi Roho Mtakatifu ndiye awe mtazamaji wake. Alipotamani kuona, aliona jinsi Mungu anavyoona. Aliona Anania na Safira. Wakati fulani aliona pia kwa Simoni mchawi kwamba ndani yake hakuna kweli. Tukimpa Mungu nafasi, Mungu yeye ni kila kitu. Tukimpa Mungu muda wa kutosha tuangalie yale ambayo Mungu anayataka, tutaona kwa viwango vikubwa. Na ndio maana kwa hali ya kawaida Daudi hakuweza kufanya lolote, hakuweza kujifungua, yani hakuweza kuyapa macho yake nuru mwenyewe. Asala aliyoipata Daudi, tunaona kwamba kwa macho haya kawaida alimuona mke wa Uria, akamtamani, akaingia kutenda dhambi. Lakini kwa macho haya vile vile, kwa dunia iliyochafuka, tusipokaa sawa, usipokaa sawa, nisipokaa sawa, twafwa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Tuongeze jitihada za maombi, tuongeze jitihada za kusoma neno, tuongeze jitihada za kumtafakari Mungu. Mungu mara nyingi anachukia fikra za dhambi, mawazo ya dhambi, matendo ya dhambi. Hayo mambo Mungu hayapendi. Kwa hiyo kile unachokifikiri, kile unachokiwaza, kile unachokitamani, kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Ndani tukimuhifadhi Kristo, ukimuhifadhi Kristo, kitakachotoka kwako kitamuhusu Kristo. Tukijaza mambo mabaya, ukijaza mambo mabaya, yale mambo mabaya yanaingia kupitia kuona, yanaingia kupitia kusikia. Lakini unaanza kuona, vile vile unaweza ukaanza kusikia. Siku ya leo nazungumza kuhusu kuona. Unaona nini? Unatazama nini? Dunia tunayoishi, tusipotazama ya Mungu tumejimaliza. Usipotazama ya Mungu umejimaliza. Nisipotazama ya Mungu nimejimaliza. Tuna kila sababu ya kuhitaji msaada wa Mungu. Anayehitaji msaada utamka kwamba ninaomba kusaidiwa. Ninapohitaji msaada lazima nitamke ninaomba msaada. Nikinyamaza kimya nimekufa. Ukinyamaza kimya umekufa. Mungu anasema tumweleze mambo yetu yote, mweleze mambo yako yote, peleka hoja zako zote. Unatazama nini? Unaangalia kitu gani? Anayetaka kwenda mbinguni lazima aone Mungu anavyoona, lazima atazame Mungu anavyotazama. Mfungwa hawezi kujifungua mwenyewe. Mfungwa lazima ahitaji msaada kutoka pande zingine ili afunguliwe. Utajifunguaje ukiwa umefungwa mikono? Utajifunguaje ukiwa umefungwa miguu? Utajifunguaje ukiwa umefungwa kitambaa, hauoni kifundo kilipo? Mungu anatutaka tutazame jinsi anavyotazama. Itanisaidia nini nikijipatia athara ya nafsi yangu na nikaupata ulimwengu wote? Itakusaidia nini ukiupata ulimwengu wote alafu ukajipatia hasara ya nafsi yako? Sulemani aliishi kwa tamaa. Tamaa ya macho ilimsumbua sana Sulemani, akaona vibaya, akatazama vibaya. Tukumbuke alioa wanawake 700 na masuria 300. Haya yalimgharimu. Hili liligusa maisha yake na liliathiri mfumo wake wote. Sulemani kwenye kitabu cha Mhubiri anaongea kwa masikitiko makubwa, mambo yote ni ubatili mtupu, sawa na kujilisha upepo. Baada ya kupata nuru ya kuona Mungu anavyotaka, na ndio maana anachagua fungu lingine lililo jema, kumuishia Mungu, kumfanania huyu Kristo. Ndugu yangu, siku ya leo Mungu anazungumza na wewe. Chukua hatua, mpe Mungu muda wa kutosha, tafuta nafasi ya Mungu katika maisha yako. Kwa yote yale yaliyoshindikana kwa jitihada zako haiwezekani. Unapofanya jitihada, tafuta nafasi ya Mungu, mpe Mungu nafasi. Nimewahi muona mtu mmoja akiwa anateseka kweli kweli. Yule mtu alikuwa ni mlevi, akatamani sana sana, na alikuwa analia, anajisikia vibaya kunywa pombe. Wakamshauri, wakamwambia, tafuta maziwa ya nguruwe unywe. Jamani, yaani kuna mambo mengine kuingia ni rahisi, kutoka ni shughuli. Panahitaji Mungu aingilie kati. Alikunywa maziwa ya nguruwe. Umewahi kunywa maziwa ya nguruwe? Huyu mtu alikunywa maziwa ya nguruwe, ilishindikana. Lakini nimeshuhudia watu wengi wanaompa Yesu maisha Inawezekana kuacha pombe, inawezekana kuacha sigara, inawezekana kuacha kila kitu, Roho Mtakatifu akiingilia kati. Mungu ni kila kitu. Mungu ni yote katika yote. Na Mungu akubariki sana. Wako Mchungaji Mikaeli Zablon Mwanizua wa kanisa la TAG Upatanisho lililopo mamlaka mji mdogo Mbarizi Msalala. Bye, usiku mwema.